Tupo na balozi mdogo kutoka Lubumbashi, Mr. Jacob Msekwa, kuzungumza naye machache baada ya dakika 90 kukamilika katika uwanja wa Stade des Martyrs. Balozi, heshima yako.
Asante sana.
Pole kwa matokeo.
Pole yetu sote, lakini sio kitu cha kukatisha tamaa kwa sababu vijana wetu naona wamecheza vizuri na naamini tuna nafasi nzuri katika mechi ya pili tarehe 15. Na naomba kwamba Watanzania wasikate tamaa, wawe na imani na timu yao. Naamini kabisa kwamba tutafanya vizuri katika mechi ya pili tarehe 15 Dar es Salaam.
Kipindi tunajiandaa kutoka hapa hotelini kuelekea uwanjani, barabarani mashabiki wengi wa Kongo walikuwa wanatupa vitisho kwamba tunaweza kupoteza zaidi ya goli 3, lakini tumefungwa goli moja tu. Umeyapokea vipi haya matokeo ya kufungwa goli moja pekee?
Kwa kushindwa ni kushindwa. Kama Mtanzania yoyote, nimepokea kwa kusikitika kwamba tumefungwa, lakini kama nilivyosema hapo mwanzoni, ni kwamba na bado na imani na naamini Watanzania wengi wana imani kwamba tutafanya vizuri mechi ya pili, kwa sababu hata kama ulivyoangalia mpira goli lenyewe lilivyopatikana la kujifunga kwa bahati mbaya, vijana walicheza vizuri kwa kama plani walivyopewa na kocha wao, lakini kwenye mpira tukumbuke kwamba Kongo katika viwango vya FIFA wametuzidi sana na wachezaji wengi ambao wana viwango vya juu kuliko sisi, lakini sisi ni bado tuna timu ya vijana ambayo tunaijenga, naamini tuna mwelekeo mzuri. Tuwe na moyo, tusianze sasa kukosoana na tuipe moyo timu yetu ili ifanye vizuri katika mechi ya pili tarehe 15.
Kimahesabu Kongo ana alama 9 sasa, huku mshindi wa pili akiwa ni Taifa Stars mwenye alama 4, wa tatu ni Ethiopia mwenye alama 1 na Guinea ambaye hana alama.
Ndio.
Tunarejea nyumbani katika mchezo wa marudiano na DRC Congo. Binafsi unaziona zile alama 3 kusalia pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa?
Yeah, mimi na imani kubwa sana sana kwa jinsi vijana walivyoonyesha mchezo wao kwamba nina hakika 70% kwamba tutaupata ushindi kwa mchezo kama atacheza kwa moyo na ari, hasa baada ya kufungwa ile goli vijana walivyojitolea kujaribu kutafuta goli, na imani tutapata hizo pointi tatu. Na kumbuka kwamba bado tunacheza na Guinea Dar es Salaam. Kwa hiyo pia tuna nafasi pia ya kupata pointi tatu nzuri tu, na Ethiopia ni timu ambayo nafikiri tunaweza kuimudu hata nje ya nani. Kwa mimi nawaambia kabisa Watanzania ni kuweni na imani na timu yenu. Timu iko vizuri, timu inahitaji support. Yaani tuweke pembeni zile tofauti zetu za kukosoa timu. Tunapenda sana kukosoa tukishindwa, lakini tuwe na moyo wa kuishangilia timu yetu, kuwapa moyo wachezaji wetu. Naamini kabisa wanaweza na wataweza kufaulu vizuri tu. Yeah.
Umezitazama dakika zote 90. Kwa upande wako nani mchezaji wako bora wa mchezo?
Nafikiri wachezaji wote wamecheza vizuri, lakini naweza nikatoa sifa kwa defense yetu imecheza vizuri sana. Of course nafikiri katika wachezaji labda kuangalia moja moja, kwa kweli Feitoto amezidi kuonyesha kwamba yeye ni mchezaji mmoja mzuri sana, na wachezaji wengine kama Mutasingwa wameonyesha kwamba ni wachezaji vizuri. Kuna wachezaji wengine wameingia kwa kina Amduni, ni vijana wazuri, lakini unaona kwamba wanahitaji muda wa kuzoea mashindano ya kimataifa. Lakini kwa jumla, kwa sababu hatuwezi kusema na inaelekea kwamba plani ya kocha wetu ilikuwa kipindi cha kwanza ni kuzuia tusifungwe. Kwa hiyo na maana kwa kipindi cha kwanza karibu wachezaji wote waliotoa pili, lakini baada ya kufungwa uliona kabisa kuna baadhi ya wachezaji kama kina Feitoto walivyosema, kwa ndio walikuwa wanaongoza timu katika kuisukuma mbele tuweze kusawazisha goli. Kwa hiyo
Taifa Stars yuko hapa kwa takriban siku 3 sasa. Kama uongozi binafsi mmejisikiaje kuipokea timu? Maana ni mara chache timu itakuwa inakuja hapa Kinshasa kwa ajili ya michezo mbalimbali.
ndio.
Nyinyi mmejisikiaje na pengine huduma ambazo walizozipata binafsi mmeridhishwa nazo?
Kwa kweli ilikuwa ni faraja kubwa sana. Hapa nazungumza kwa niaba ya Mheshimiwa Balozi kwamba kuipokea timu ya taifa, na nafikiri hata wenyewe watakueleza uulize kwamba nafikiri hapo wamepata mapokezi mazuri sana. Tumekuwa nao bega kwa bega tangu siku ya kwanza walipowasili mpaka watakapoondoka tutawasindikiza airport, kwa sababu tulikuwa tunaamini kwamba ni faraja kubwa sana kama timu yetu ya taifa kuja hapa au timu yoyote ya Tanzania kuja hapa. Kwa hiyo sisi tumepata faraja kubwa sana kupata wageni wa Taifa Stars, na nafikiri tulikuwa tunajitolea, ndio maana sisi tumefunga safari sisi kutoka ubalozi na Watanzania wengine kuja kuishangilia timu yetu kwa sababu ya ule uzalendo wetu, kwa sababu tunaipenda, tuko bega kwa bega na timu yetu. Na timu yote ya Tanzania watakaokuja, kama naweza nikawajulisha tu kwamba kule kwetu Lubumbashi mwezi wa 12 inakuja Timu yetu klabu bingwa Tanzania Yanga kucheza na TP Mazembe. Kwa hiyo nasi tutakuwa nao bega kwa bega, tutaweka tofauti zetu za Simba na Yanga, tutawapokea kama Watanzania, na Watanzania tayari kule wameshaanza kujiandaa kuipokea hiyo timu na kuishangilia kwa idadi moja. Kwa hiyo timu ndio.
Balozi, kitu kingine ambacho tumekiona hapa, Wakongo wanaisapoti sana timu yao.
Ndio. Ndio.
Watanzania tumekuwa tunaisapoti timu yetu, lakini kwa kuvutwa vutwa sana mpaka sometimes labda ishinde mechi moja ndio tutakuja.
Ndio. Ndio.
Lakini hapa tumeona dakika zote 90, licha ya goli lenyewe umelizungumzia wamepata kimashaka mashaka, lakini walikuwa wakisapoti timu yao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Taarifa zinasema wamenunua majezi wenyewe, hawajalazimishwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tanzania kuna kitu bado kinakosekana.
Ndio kweli. Na ni kweli kabisa kwa sababu nakupa tena zaidi mfano, sisi tumetoka Lubumbashi ni kilomita 2400 kama kwa gari kutoka hapa nani. Lakini kuanzia majuzi tuseme barabarani tayari ulikuwa unaona vijana mitaani wanatembea na bendera na jezi za nchi yao. Kweli wana hamasa kubwa sana na timu yao popote pale walipo. Lubumbashi ni mbali sana, lakini tayari siku tatu kabla ya mechi vijana wa Kikongo walikuwa wanaona wanatembea na jezi, wanaimba nyimbo za taifa, za timu yao ya taifa, wanahamasishana. Unaona. Kwa hiyo nafikiri kitu ambacho ni cha kuiga. Hata nyinyi wenyewe mliona uwanjani staili ya ushangiliaji wa timu yao. Tangu mwaka jinsi wanavyoshangilia timu yao. Hata barabarani wakati mnakwenda uwanjani mliona nani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo sisi tunaweza tukajifunza sana kwa wenzetu wa Kongo katika wanapenda sana timu yao ya taifa. Wanapenda sana pia, wana tofauti zao, lakini kisha kuja kwenye timu yao ya taifa wanapenda penda sana kuisupport. Na unaona hata Mheshimiwa Rais wao alikuwepo uwanjani pale. Na baada hata mpira wamemsubiri karibu amekaa nusu saa na mpaka atoke ndio watu wakaanza wengi kidogo. Kwa hiyo nafikiri ni vitu ambavyo tunaweza kujifunza. Mimi mwenyewe ni mshabiki mzuri wa mpira, ikiwa Tanzania ni mwanachama hasa wa mpira pale kwa Mkapa. Lakini nimejifunza mengi kutokana na staili ya ushangiliaji. Tulikuwepo pia katika mpira wa Tanzania na Zambia Ndola, hauwezi kufananisha na jinsi wa Kongo wanavyoshangilia timu yao. Kwa hiyo nafikiri ni vitu ambavyo Watanzania tunaweza kujifunza, tuwe na uzalendo wa kupenda timu yetu. Basi tu nafikiri ndio.
Rais Samia ametoa ndege kwa ajili ya Watanzania wachezaji kuja huku kucheza na wawe safe, lakini pia wawe comfortable, wacheze wakiwa na hawana uchovu mkubwa kutokana na safari za hapa na pale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hichi kitu unatamani kuwaambia nini wachezaji? Wathamini kile ambacho rais wetu anakitoa kwa ajili yao.
Ndio. Kwa hicho ulichosema ni sahihi kabisa. Nafikiri kwamba sina cha kusema zaidi ya, kwa sababu hata wachezaji wenyewe wameshaonyesha kwa jinsi walivyocheza ule mpira, na nafikiri na ni kuwaomba tunakuwahimiza waendelee kujitoa zaidi, kwa sababu Mheshimiwa Rais anaipenda sana timu ya taifa. Mheshimiwa Rais anapenda sana, tunaona jinsi anavyohamasisha siku zote kuna nini, na naamini kabisa hata mchezo leo nafikiri alikuwa mmoja wapo kati ya watazamaji wa mchezo huo. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba juhudi anazofanya Mheshimiwa Rais nafikiri zitawasaidia wachezaji wetu kuhamasika zaidi, na sio wachezaji wetu wanaocheza timu ya taifa zaidi, hata vijana wengine ambao wana ndoto za kuchezea timu ya taifa. Kwa hiyo nafikiri hata hizo juhudi zinazofanya Mheshimiwa Rais nafikiri zitatokana na matokeo uwanjani. Sisi tunaamini kwamba tunaandaa timu nzuri ambayo kufikia mwaka 2027 itakuwa na nafasi nzuri sana ya kushindana na timu nyingine za Afrika.
Piga tiki kumchagua kiongozi wako wa serikali ya mtaa.